Ndio kwanza unatembelea chaneli hii, hii ni SK News. Tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu. Bana, nimekualika kutazama story kuelekea afisi kuu ya CCM Kisiwandui kwa hapa Zanzibar, ambapo leo amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais siku ya Jumamosi. Kama ambavyo mfahamu, katika ripoti kuna madudu mengi ambayo yametajwa. Chama cha Mapinduzi hii leo kimezungumza na waandishi wa habari, ambapo sambamba na masuala mengine wamekemea vikali na wale ambao wameguswa na ripoti hiyo na kumuomba kumtaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhakikisha kwamba anawachukulia hatua kwa wale wote waliohusika katika ripoti hii. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali endelea kutazama yale ambayo yamezungumzwa.
CCM haitokuwa tayari kuwakalia kimya wote, haiko tayari kuwakalia kimya wala kuwaonea muhali. Maana huku Zanzibar tuna kitu muhali, kuwaonea muhali au kuwavumilia watu wachache wanaotaka kutoboa mtumbwi huu, wanaotaka kutoboa jahazi hili. Maanake kwa bahati nasibu wanayoicheza na ukaripio mkubwa aliofanya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, bado wanathubutu kutania na kuchezea dola, kutoboa jahazi. Yaani wanasema kama kuzama tuzame sote, watazama wao, sisi tutabakia thabiti. Kwa hivyo mtumbwi wa maendeleo ya nchi na ustawi wa watu kwa maslahi ya watu, ukiacha maslahi yao binafsi, hatutakubali. Na naitoa korepio hili kwa ukali kweli kweli. Mimi hutokea mara chache katika press conference, lakini hili tunamuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hatua alizozichukua. Alizungumza kwa hisia, alizungumza kwa malamuma. Kwa hivyo na sisi Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yake. Sisi miongoni mwa ahadi zetu za Chama cha Mapinduzi tunasema rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa haki. Sitachukua wala sitatoa rushwa. Wanataka hawa tuendelee na wao katika ubadhirifu, haiwezekani. Hichi ni chama kikubwa kinapendwa na watu na kimbilio la wanyonge, cha wakulima na wafanyakazi na wavuvi. Haiwezekani. Haiwezekani kuchezea na afya za watu kwa kujinufaisha wewe binafsi. Haya mambo makubwa na si ya kunyamazia, si ya kunyamazia. Imeguswa afya, imeguswa bandari, mzizi wetu, na yote miwili. Bandari imeguswa kwa sababu ndio vitega viuchumi vikubwa sana, lakini na airport imeguswa vikali. Lakini kubwa zaidi linalotushangaza, vyombo ambavyo tulikuwa tunajivunia kwa ulinzi na usalama wa nchi yetu, vingine tumevipa mpaka kipaumbele katika mambo ya swala ya uwekezaji. Sasa leo ukishamwambia mtu unayemtegemea kwamba huyu ni kijana mwenzangu, bwana kindakindaki, amekaa vizuri, amepelekwa shule vizuri, anajua nchi yake, anajua uzalendo, anajua maana utaifa. CAG pale alishindwa kujizuia, akasema sheria ikiwa inasema huyu mtu apewe kiasi fulani, Asilimia fulani fulani hivi, sijui 20 na kitu nakumbuka, lakini ukampa shilingi 100,000 kwa sababu kutumia tu uaskari uliokuwa nao. Kwa kweli sio jambo la kuli. Na Mheshimiwa Rais mimi nampongeza sana, kastahamili alau, lakini ile jambo linaua. CCM imeona jinsi ambavyo taarifa hiyo ya CAG ilivyoainisha ubadhirifu wa mali za umma ikiwemo katika maeneo ya uwekezaji, fedha, maeneo mbalimbali yakiwemo nyeti inayohusu uhai wa watu kama nilivyosema ya afya, na yale yanayojumuisha kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kuwezesha uzalishaji, mambo yanayohusu uchumi wa bluu, uwekezaji na kutengeneza fursa za ajira. Fursa za ajira. Huu ni uhai wa binadamu. Mambo makubwa haya ni uhai wa binadamu. Akishaajiriwa mtu ndio anaamua kutoka lau kwenda kuoa wengine, wapate watoto. Watoto wale watafaidika na mshahara na ajira iliyoko pale. Leo wewe unakwenda kufanya ubadhirifu mkubwa sana wa mabilioni na mabilioni. Kwa kweli hayo mambo hayakubaliki. Jambo jingine kubwa sana ni tumeona nguvu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nguvu za Zanzibar juu ya kuvutia wawekezaji. Wenzenu huku wanahangaika, hawalali usiku mchana, nchi dunia wanahangaika kuvutia wawekezaji. Leo wakifika wawekezaji, japo pesa ya visa tu unaambiwa inakwenda katika mtandao, maana kuna wengine mahodari wa mitandao, na tuseme ni kweli, haiwezekani. Mtandao unaweza kwenda pakawa kuna kifungu kidogo cha mtandao, manake hizi zikija 10, 3 ziende kule, 10, 3 ziende kule, mwaka mzima zinakuwa nyingi. Na mimi si mtaalamu, na mtaalamu ndio yule ambaye tumemwaminisha, mzalendo. Leo akifanya hivyo inakuwa inaturudisha nyuma. Mimi namsupport tena Mheshimiwa Rais kwa kulani vikali sana, na sisi Chama cha Mapinduzi tunalani vikali sana juu ya mambo yaliyotokezea. Haya yote wananchi, naomba mfahamu kwa nini Chama cha Mapinduzi kilichoshika dola, kilichokuja kutaka ridhaa, kinaona uchungu na ripoti ambayo ilitoka. Si vizuri kuridhia na si vizuri kukaa kimya. Tafsiri ya haraka kutokana na taarifa hiyo ni kwamba wabadhirifu hao sio tu wamechezewa ustawi wa jamii, ustawi wa maendeleo ya nchi, bali pia wamechezea uhai wetu, uhai wa wananchi, wa watu. Kwa kweli si rahisi kustamilika, na tunataka mara ya kwanza alau tuone kwamba watu wanachukuliwa hatua na wajue kwamba chama cha CCM sio chama cha muhali, sio chama cha kukichezea chezea, sio chama kilichokuwa hakina mwanzo wala hakina mwisho. Haiwezekani. Chama kinatambua kuwa kuonea haya watu hawa wanaofanya vitendo vya uzembe, wanaoshiriki katika ubadhirifu, wanafanya uhujumu wa uchumi, wanaofanya mambo mengine yasiyokuwa na maana juu ya mali za umma na kuzorotesha juhudi za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sisi hatukubali.
Lakini kubwa tunasema kuna watu wana fikra mgando. Ikiwa wao maisha washasafishwa, tuwe pamoja, tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, tuwe tunatekeleza uwajibikaji uliotukuka, tuwe na amani, mshikamano. Hii ndio dira yetu, ndio tunanadi hayo. Hatusemi tu ikiwa hivi chukua chako, ikiwa hivi chukua chako, hatusemi hivyo. Kwa hivyo hawa wachache hawa hatusemi kwamba ni wote. Inabidi Mheshimiwa Rais mwenyewe pamoja na chama na sisi wasimamizi wa Chama cha Mapinduzi tuwachukulie hatua.